TV ni kualike tena siku nyingine ambayo tunakutana. Kumbuka leo ni tarehe 3 kwa maana ya siku ya tatu tangu maadhimisho ya Nane Nane yameanza. Hapa tuko mkoani Arusha na maadhimisho hayo yanafanyika viwanja vya Njiro. Kumbuka kuna watu mbalimbali ambao wamehudhuria katika maadhimisho hayo. Miongoni mwao leo tumeweza kukutana naye hapa katika viwanja vya Nane Nane Njiro mkoani Arusha. Mama, habari yako?
Salama, habari za leo.
Habari ni nzuri. Unafahamika kwa majina ya nani bini nani?
Mi naitwa Avelin Malia, lakini pia kampuni yangu inaitwa Preline Product.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kwenye kampuni yangu tunatengeneza bidhaa za unga wa lishe. Tuna unga unaitwa Preline Toto Lishe, lakini pia tuna unga unaitwa Preline Sweet Lishe.
Ndio. Hebu tuambie vitu vizuri ambavyo umekuja navyo msimu huu, lakini pia utuambie wewe ni kwa mara ngapi unashiriki kwenye maadhimisho ya Nane Nane?
Hii ni mara ya pili nashiriki maonyesho ya Nane Nane, lakini mwaka jana nilishiriki maonyesho ya Nane Nane kwa kanda ya Mashariki Morogoro, ila baadaye nikaona mwaka huu ni vizuri nije Arusha pia nione utofauti wa Arusha na Morogoro.
Ndio. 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 Hebu tuambie tofauti ulioiona Arusha na Morogoro.
Tofauti ni kubwa.
Ndio.
Kwanza maandalizi, jinsi ambavyo TASO wamejipanga, walivyopanga mabanda, jinsi ambavyo kila kitu kimewekwa katika namna ya utaratibu mzuri, hicho kimenivutia.
Ndio. Ndio.
Lakini pia hali ya hewa ya mkoa wa Arusha iko vizuri, baridi sio sana, kuna kama leo kuna joto, ndio maana unaona hatujavaa masweta, at least kuna hali nzuri ya joto.
Ubaridi. Ndio. Mrelax, hamjavaa masweta kabisa. Ndio. Ndio. Hebu tuambie sasa katika maadhimisho haya umekuja na bidhaa gani? Pia utuambie ubora wa bidhaa ulizokuja nazo uko vipi?
Okay, kwenye maonyesho haya nimekuja na bidhaa mbili ambayo ni unga wa lishe.
Ndio.
Nina unga wa lishe ambao unatumika kwa watoto wa kuanzia umri wa miezi 6, ambayo ni hii hapa inaitwa Preline Toto Lishe.
Ndio.
Huu unga ni mzuri kwa watoto wanaoanza kula kwa sababu kwanza ni free gluten.
Ndio.
Kwa nini tunasema ni free gluten? Free gluten kwa sababu hatujatumia ngano.
Ndio.
Ngano ni nafaka ambayo ina kiwango kikubwa sana cha gluten, protini ya gluten ambayo mara nyingi inasababisha allergy kwa watoto wadogo, lakini inawasababishia pia kupata constipation.
Ndio.
Kwa hiyo sisi bidhaa yetu hatujatumia hiyo kitu kabisa, wala hatujatumia karanga kuepuka pia sumkufu kwenye unga, na pia hatujatumia ulezi pia kuepuka mtoto kufunga choo.
Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Ndio maana tunasema huu unga ni mzuri na ni bora kwa mtoto anayeanza kula chakula. Unafaa kabisa na ni mlaini kama unavyouona, hauna sababu hata ya kwenda kuchekecha.
Ndio.
Lakini unga huu tunazo ujazo za aina mbili, tuna ujazo wa kilo 1 na tuna ujazo wa kilo 3.
Oh.
Kwa hiyo ukitutembelea kwenye maonyesho ya Nane Nane kwenye banda la Twidep ambalo liko opposite na Arusha Tech, utapata bidhaa zetu vizuri kabisa.
Ndio.
Lakini pia tuna unga mwingine unaitwa Preline Sweet Lishe. Huu wanakula watoto wa kuanzia miezi 9 na kuendelea.
Ndio. Oh, kabisa.
Kitu kizuri ambacho nataka kuambia wakazi wa Arusha ni kwamba kama una mtoto ambaye hapendi kula mboga mboga, kwenye huu unga wa Sweet Lishe utakuwa umempatia hivyo virutubisho vinapatikana kwenye mboga, kwa sababu kwenye unga wetu wa Sweet Lishe tumeweka mchanganyiko wa njegere, kuna mchicha nafaka ndani ya huo unga, na kuna mchanganyiko wa mchele wa brown na mahindi lishe na vitu vingine kama viwili hivi.
Ndio. Ndio. Vitu vizuri kabisa.
Kwa hiyo ni unga mzuri sana kwa ajili ya watoto, na hasa ukizingatia ukanda huu ni ukanda wa baridi, ni vizuri watoto wakapata vitu ambavyo vina virutubisho vyote kwa ajili ya watoto kukua vizuri.
Ndio. Kabisa. Hebu tuambie sasa namna ambavyo mtu anaweza akawapata, kwa sababu mnasema mmehudhuria maadhimisho tu ya Arusha lakini sio wenyeji wa Arusha.
Okay, kwa hapa Arusha ninao mawakala, nina wakala mmoja tayari ambaye bidhaa zinapatikana kwake, lakini pia kuna wengine ambao tayari nimeanza kuwapata hapa kutoka kwa hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane, na pia kabla sijaondoka nitafanya utaratibu wa unga kupatikana kwenye supermarkets hapa Arusha.
Ndio. Ndio. Okay, hebu mwambie sasa mteja namba za simu, labda kama una email au mitandao ya kijamii namna ambavyo anaweza akakupata.
Namba yangu ya simu ni 0757 48 71 64.
Ndio.
Hii namba inapatikana 24 hours usiku na mchana, inapatikana WhatsApp.
Ndio. Kabisa.
Pia tuna magrupu ya WhatsApp ambayo tunafundisha habari za lishe kwa watoto, vyakula mbalimbali vya watoto wanaoanza kula hadi miaka 3.
Oh. Ndio.
Kwa hiyo ukisave hii namba utakuwa pia umepata nafasi ya kuwa added kwenye hiyo group yetu ya WhatsApp.
Kwenye magrupu. Ndio.
Lakini pia tuna akaunti ya Instagram ambayo inafahamika kwa Preleen Totolishe.
Okay.
Kwa hiyo ukienda tu WhatsApp, Instagram, andika Preleen Totolishe utakuwa umetupata moja kwa moja. Pia tuna akaunti ya Facebook ambayo yenyewe inafahamika kwa jina la Malia Avelin.
Oh.
Humo tunazungumzia habari za lishe hizi za watoto.
Okay.
Yeah.
Tunashukuru na tunakukaribisha Arusha.
Asante sana na nyie karibuni Dar es Salaam.
Asante sana.
Tunawapenda Arusha.
Tunawapenda pia Dar es Salaam.
Asante.
Okay. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo umemsikia, nafikiri utakuwa umejifunza muda wowote na saa yoyote ambayo utajisikia kukaribia katika viwanja vya Nane Nane Njiro mkoani Arusha, unakaribishwa zaidi ili uweze kupata vitu vizuri. Kumbuka mwaka ni 2020 na Nane Nane kwa mwaka huu inafanyika hapa Arusha. Mimi ni Steven Lamek ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi chetu. Nikusihi tu usubscribe YouTube channel yetu, kushare, lakini pia kulike ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapokuwa tumeziweka. Kwa sasa sina la ziada mpaka wakati mwingine. Karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike kwa mara nyingine tena, siku nzuri kabisa ambayo tunakutana kwenye maadhimisho ya Nane Nane. Kumbuke leo ni siku ya tatu baada ya maadhimisho haya kuanza, na ikumbukwe kwa upande wa mkoa wa Arusha tuko viwanja vya Njiro, na leo katika kutembea kwetu tumekutana na mama mjasiriamali ambaye atakuja kuzungumzia bidhaa ambazo amekuja nazo katika msimu huu wa Nane Nane mwaka 2020. Mama, habari yako?
Habari ni nzuri, mambo safi kabisa, poa poa.
Na mambo yanaendaje? Wewe tangu Nane Nane imeanzishwa, huu ni msimu wako wangapi unahudhuria?
Mimi Nane Nane toka imeanzishwa, huu ni msimu wangu wa pili kuanzia mwaka jana nilihudhuria kanda ya mashariki, nikasema nije tena kanda ya kaskazini nione utofauti kati ya kanda kule ninakotoka na kanda nyingine zaidi.
Ndio. Ndio. Hebu tuambie sasa utofauti ambao umeuona kanda uliotoka na kanda hii ya kaskazini.
Kwa kweli kanda ya kaskazini nimeiona una utofauti.
Ndio.
Kwanza hali ya hewa ni nzuri, ndio baridi fulani, baridi ya wasiwasi wakati, lakini leo angalau koti sijavaa muda huu, hali kidogo ya joto kiasi, lakini baridi safi kabisa.
Ndio. Kiubaridi fulani. Ndio, ndio. Kwa sababu kuna hali kidogo ya joto. Okay mama, hebu tuambie sasa katika msimu huu wa 2020 ni bidhaa gani ambazo umewaletea wateja wako?
2020 bidhaa nilizoletea wateja wangu wa kanda kaskazini Arusha na sehemu zake ni mafuta ya karanga na bidhaa nyingine ni asali, asali ya nyuki wakubwa kutoka Tabora.
Ndio, ndio. Ndio.
Ndio. Katika mafuta ya karanga watu tumezoea kula siagi, lakini sasa hivi vionjo vipi nimewaletea mafuta yenyewe,
Kwa hiyo sasa hivi umeleta mchanganyiko.
mchanganyiko kabisa.
Hebu tuambie namna ambavyo zinafanya kazi na ubora wake uko vipi?
Sawa kabisa. Mafuta karanga yana ubora kama mafuta ambayo yanatokana na mbegu.
Ndio.
Tumezoea kutumia sana mafuta ya alizeti, lakini pia tumeletea vionjo vya mafuta ya karanga ambayo yana faida kubwa sana.
Ndio.
Mojawapo ni omega 6, yana omega 6. Kwa wale watu ambao na matatizo ya moyo, lakini sio lazima uwe na matatizo ya moyo, lakini zaidi pia wa matatizo ya moyo yanawasaidia sana, kwa sababu mara nyingi madaktari wanasema kwamba usitumie mafuta, lakini mafuta ya karanga unatumia kabisa, hayana madhara yoyote, na pia inasaidia kupunguza sumu mwilini.
Hayana madhara yoyote.
Vile vile mafuta ya karanga yana free cholesterol, high free cholesterol ambayo rehemu yake ni ndogo sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio ubora wa mafuta ya karanga na faida zake kama hizo.
Vipi kwa upande wa bei labda ambazo wewe kwa sasa hivi umekuja nazo?
Yaani bei iko nzuri kabisa na wakaribisha Nane Nane.
Ndio.
Bei ni poa kabisa, tofauti na sehemu za supermarket na sehemu nyingine ambazo kwenye maduka inaweza kuwa. Kwa hiyo ni bei kabisa ya promotion ambayo inapatikana hapa Nane Nane
Kwa hiyo unachotuambia kwamba bei unayouza sasa hivi ni tofauti na ambayo unauza kwenye wakati ambao sio wa maadhimisho haya.
kabisa, bei inakuwa tofauti na poa kabisa, na nauza reja reja vile vile nauza jumla pia vile vile, kama wakala nitapata namsambazia.
Ndio. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba nyinyi hamna matawi, ina maana mnatafuta mawakala wapya.
Tunatafuta wakala wapya na pia tunapatikana Dar es Salaam, Dar es Salaam maeneo ya Kinyerezi, Mtaa wa Kichangani.
Ndio. Hebu mpe mteja sasa au wale wote ambao wamehudhuria kwenye maadhimisho ya Nane Nane wajue namna gani ambavyo wanaweza wakawapata wakija Dar es Salaam.
Wakija Dar es Salaam wanatupata mtaa wa Kichangani, kata ya Kinyerezi ambayo ni mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Watatupata kupitia pia mawasiliano ya email. Tutaitoa email yetu ihbwogi@yahoo.com.
Ndio. Ndio.
Vile vile mtandao wa simu WhatsApp 0754 269958 pamoja na Instagram napatikana Saina General Supplies.
Ndio. Ndio.
Utatupata mtandao.
Okay, tunashukuru. Labda una neno gani la mwisho la kuambia wateja ambao wanaweza kukutafuta saa yoyote na muda wowote?
Wateja wanaoweza kunitafuta hapa Nane Nane napatikana vile vile kupitia mawasiliano ya simu kama nilivyokuwa nimeyatoa mwanzo.
Ndio. Ndio. Basi tunashukuru sana.
Asante sana.
Karibu sana Arusha.
Asante sana wateja wangu, karibuni sana. Tuko Nane Nane na baada ya Nane Nane tutaendelea kupatana.
Asante sana. Haina shida.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, huyu ni mama mjasiriamali ambaye umemsikiliza kwa makini. Amekuja na bidhaa za mafuta ambayo ukiyatumia hakika utakuwa na afya bora. Kumbuka ulikuwa nami Steven Lameck kutoka Kismaty TV. Cha kukusii tu endelea kuwa nasi kwa kushare, kulike, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa jina la Kismaty TV. Nikusii uendelee kuwa nasi.
Kwa hiyo maeneo mengine nimechemka chemka unayakatakata, sio yote.